Jumatano njema, Jumatano ambayo ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa salama, umeamkia kutafuta baraka zake Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, hizo baraka utaweza kuzipokea. Basi karibia karibia mpenzi mtazamaji, ili tukaweze kubarikiwa pamoja na neno lake Mwenyezi Mungu naye Pastor Dorcas, ambapo siku ya leo kama vile ambavyo nimeweza kukwambia ni siku ambayo naamini ya kwamba Mungu amekusudia kukubariki na ni kweli kabisa ataweza kukubariki. Karibu sana.
Ujambo mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika ibada ya leo ya Manyunyu ya Baraka inayoletwa kwako na kipindi cha Undugu TV. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo utabarikiwa. Damana pamoja nami hadi mwisho, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunakuinua, tunakuabudu kwa maana umekuwa pamoja nasi usiku wote. Kwa neema na kwa mapenzi yako umetuamsha siku ya leo tukiwa hai. Tunakushukuru na kukuomba ili Baba Mwenyezi Mungu uweze kutusamea yote yasiyo ya mapenzi yako. Na kwa ajili ya siku ya leo naomba ili Baba Mwenyezi Mungu utuongoze hatua kwa hatua katika mambo yote ambayo tutaweza kuyatekeleza siku ya leo. Kwa ajili ya mtazamaji wangu mpendwa mahali aliko, pia umbarikie na umuongoze. Kwa kipindi ambacho kimewadia tuweze kupokea kutoka kwako. Baba Mwenyezi Mungu, tuomba usungumuze nasi kwa maana tunasikiza. Nitumie kwa maana mimi ni chombo chako cha kupasa sauti. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Neno la Mungu siku ya leo tutaweza kulipata katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari huo wa 6 hadi wa 10. Na tusome. Walakini utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatakuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowatosha wanadamu katika upotefu na uharibifu. Kwa maana shina moja la mabaya ni kila namna ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mtazamaji wangu mpendwa, ni siku ya leo ambapo nataka tuweze kuangazia kuhusu neno hili kupenda pesa. Tunapoangalia maisha yetu ya kila siku, hakuna yeyote ambaye anachukia pesa. Hasa wakati kama huu kuna ugumu wa maisha. Kila mtu anaamka akielekea mahali kutafuta pesa. Hata wengine wakisikia kuna mahali watu wanapewa pesa, natia bidii na kuamka mapema ili afike pale aweze kufanikiwa siku ile na kupata kakitu. Wengine hata hakuna kulala vizuri kwa sababu wako katika ile harakati ya kutoka na kwenda kutafuta pesa. Vile ni vigumu kuona nyota vizuri ukiwa karibu na moto mkubwa, ndivyo hivyo mtu anaweza kutokuona wala kumjua Mungu, ama anaweza kufutwa kando na Mungu akiwa amefungwa na tamaa ya pesa. Siku hizi wengi wanafikiri juu ya kupata pesa nyingi, kupata vitu na mambo mazuri. Katika mahali ambako tumesoma katika Biblia, Biblia imetuambia ya kwamba kuridhika na kila ulicho nacho ni faida kubwa, hasa kwetu wanadamu tukiwa hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa maana hatukuja duniani na kitu wala hatutakutoka duniani na kitu. Na ndio hata Biblia inatuambia kwanza ya kwamba kuna haja ya kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na mambo yale mengine yote Mungu atatuongezea. Haya ni malengo yetu kwa wanadamu ya kila wakati. Mtazamaji wangu mpendwa, unajua bila pesa mambo mingi yanaweza kukwama.
Chakula kizuri pasipo pesa. Hakuna nguo nzuri pasipo pesa. Hakuna masomo pasipo pesa. Hakuna maendeleo pasipo pesa. Kazi ya Mungu haitaendelea na mbele pasipokuwa na pesa. Hata hatutaweza kupata matibabu mazuri pasipo pesa. Hatutaweza kujenga majengo mazuri pasipo pesa. Lakini Biblia inasema nini katika mstari wa 10? Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Mtazamaji wangu mpendwa, katika ile hali ya maisha yetu ya kila siku, kupenda pesa si jambo mbaya, lakini inategemea pesa ambazo ulizo nazo unazitumia aje. Pesa ambazo uko nazo ama ambazo unatafuta, ukizipata utaweza kutunza ama utaweza kuzitumia kwa njia gani? Yaani duniani tunamoishi hakuna cha bure. Walioitamani pesa, Biblia inasema ya kwamba wamefarakana na imani na kujichoma katika maumivu mengi. Kuharibu pesa, kupenda pesa kulimfanya hata Yudasi, mtumwa wa Yesu Kristo, amsaliti Yesu mwana wa Mungu aliyekuwa bila kosa. Kwa nini kupenda pesa ni hatari? Ni hatari kwa sababu huwezi kwenda nazo mbinguni, na pesa hazitakupeleka mbinguni. Utalipa nauli uweze kwenda mbinguni. Jambo la pili, kupenda pesa ni shina ya maovu yote. Itakufanya uyafunje maagizo ya Mungu, sababu mtu anaweza fanya chochote ili apate pesa: kudanganya, kuiba, kuzini, kutoa rushwa, kugandamiza hata wengine ili uweze kupata pesa. Tena hatari nyingine ni kwamba unaweza kumwacha Mungu, na kwa kutumia zile pesa ambazo umezipata unaweza hata kuenda hatua na kuchukua majini ili aweze kukusaidia kupata pesa zaidi na zaidi. Pesa inaahidi furaha, lakini mwishowe inasababisha uchungu na uharibifu. Tutumie pesa namna gani? Tumpendeze Mungu? Tutosheke na kidogo tulicho nacho. Tuweke matumaini yetu yote kwake Mungu, lakini sio kwa pesa. Tufurahie kile Mungu ametupa. Ili ndiyo sababu ni vizuri kuuliza Mungu tunachotaka. Tutoe bila kulazimishwa katika kazi ya Mungu. Tutazamie utajiri unaotoka kwa Mungu na ambao ni mwaminifu. Tusikimbizane na utajiri tunamoishi katika dunia hii, lakini kwanza tumfuate Mungu. Mtazamaji wangu mpendwa, tumejua pesa ni shina ya kila namna ya uovu. Umejifunga na hii hali ya kupenda pesa ama umefungwa katika upendo wa Mungu? Ni matumaini yangu siku ya leo unapoamka na kwenda, utoki kwenda kuzurura ovyo ovyo, unatoka kwenda kutafuta riziki yako ya siku ya leo. Unapoenda, tumia akili yako vizuri. Unapoenda, tumia kipawa chako vizuri, ili hata utakapopata uweze kukumbuka ya kwamba unapaswa kuridhika na kile ulicho nacho. Kaa ukijua ya kwamba kupenda pesa ni shina la kila namna ya uovu. Tujihadhari, hasa wakati huu wa siku za mwisho. Mungu atusaidie na atushike mkono na andamana nasi, kwa sababu kupenda pesa ni jambo ambalo linaweza kutupelekea hata jehanamu. Bwana atubariki na neno lake takatifu. Amen. Na tuombe. Mtakatifu Bwana wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, twakushukuru kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo ambalo limetuhimiza kuhusu ile hali ya kupenda pesa.
Na kwa maana ya kuwa hatuwezi kuishi humu duniani bila pesa, tunakuomba ili Baba Mwenyezi Mungu utusaidie, ili unapotubariki tuweze kuwa na wakati na njia bora ya kuzitumia. Na kwa maana tunazo shida tofauti tofauti, tumeamka asubuhi ya leo kwenda na kutafuta. Baba turehemu, tusaidie, andamana nasi, tubarikie kweli kweli, kwa maana zote zatoka kwako na vitu vyote ni zako. Tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji ili uweze kutembea nasi hatua kwa hatua, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Mpenzi mtazamaji wangu, ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba kupitia hilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Dorcas, kuna kitu ambacho umeweza kukishika. Maana kupenda pesa ni kitu ambacho ni kama ni roho ambayo imejaa kwa watu wengi sana katika ulimwengu wa leo. Basi fuata hilo fundisho na ninaamini ya kwamba litaweza kukufundisha kitu, na ni kweli umeweza kushika kitu asubuhi ya leo, kitu ambacho kimekusaidia na hata unaweza kufundisha na mwingine na yeye akaweze kusaidika. Kuwa na siku njema, Mungu akutangulie, Mungu akuongoze katika kila jambo ambalo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, na Mungu awe pamoja nawe. Mungu akaweze kusikia maombi yako na aweze kukutimizia. Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba hapo kesho Mungu atatuweka na tutakutana hapa hapa ili tukaweze kuendelea kubarikiwa naye mtumishi wake Pastor Dorcas Bernard. Bye bye.